Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo aliye Mwokozi wa maisha yetu. Naomba nizungumze mambo machache yanayohusiana na kuingia kwenye mfungo wa maombi. Hii ni kufunga na kuomba ambapo tunaanza siku ya kesho, maanake siku ya Alhamisi itakuwa ni mfungo wa kuelekea kwenye kushiriki meza ya Bwana, ambao tunaenda kuhitimisha kwenye kushiriki meza ya Bwana ile siku ya Jumamosi ya tarehe 11 ya mwezi huu wa 4. Na habari ya kufunga na kuomba itakuwa ni mfungo mkavu ambao unaruhusiwa kunywa maji tu. Kwa hiyo tutafunga kuanzia siku ya kesho na mpaka ile siku ya Jumamosi. Unaweza ukajiuliza swali, labda kwenye kufunga kuna faida gani? Kuna mambo mengi ambayo unayasoma kwenye Biblia na Yesu akiyazungumza kwa habari ya faida ya kufunga. Watu wengi hawajui ya kwamba tunapofunga kuna nguvu za Mungu ambazo zinaongezeka kwenye maisha ya mtu. Lakini pia tunapofunga tunazitesa nafsi zetu ili kumpata Kristo ama Kristo ajifunue zaidi kwenye maisha yetu. Ndio maana nasema ya kwamba na afya yako itatokea mara, maana ni afya ya kiroho, si tu ya kiafya kimwili. Maana unaweza ukaona ya kwamba kufunga ni kuutesa mwili, unaitesa nafsi yako. Ungelitamani ule, ungetamani kunywa, lakini unaitesa nafsi kwa ajili ya Kristo. Mtume Paulo alisema mahali fulani ya kwamba na yahesabu mambo yote kuwa mavi ili niweze kumpata Kristo ama kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo tunapofunga ile kuanzia ile siku ya kesho, kuna faida ambazo tutazipata za sauti yako kusikika mbele za Mungu. Lakini kufunga huko ambao tutakuwa tumefunga, tutaambatanisha ama tutaambatana na maombi ya ukombozi. Kwa hiyo tutakuwa tukiongoza maombi ambayo yatatutoa kwenye vifungo mbalimbali, vifungo vya mapepo, vifungo mbalimbali, laana mbalimbali, na kutoka kabisa, ili ile siku tunashiriki meza ya Bwana unakuwa kiumbe mpya kabisa. Ninaomba sana hakikisha kwamba na wewe unapata nafasi ya kuweza kushiriki. Maandiko yanazungumza juu ya faida nyingi zinazotokezea kwa sababu ya maombi hayo ya kufunga na kuomba. Mambo ambayo unayasoma kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 58 kuanzia ule mstari wa 8, anasema hivi: ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, na utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kwa hiyo unaweza kuona kuna faida nyingi ambazo zipo kwenye kufunga na kuomba. Ile siku ya Jumamosi tutakuwa na lile kusanyiko la faida. Lakini kusanyiko ile la faida, kwa sababu ya wingi wa watu, basi tutakuwa tuna ibada mbili. Na ibada ya kwanza itaanza saa 4 kamili mpaka saa 7 na tutashiriki meza ya Bwana. Lakini ibada nyingine ya pili itakuwa ni kuanzia saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Unaweza ukajiuliza swali, labda kwa nini kumekuwa na ibada mbili hiyo siku ya Jumamosi wakati wa kushiriki meza ya Bwana? Lakini hii ni kwa sababu ya watu wengi sana watakuwepo kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana kwa faida, na Mungu atakuwa akifanya mambo makubwa. Kwa hiyo tumeweka ibada mbili maalum kabisa kwa sababu ya tatizo la corona ama kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na ibada mbili ya saa 4 mpaka saa 7, lakini tutakuwa na ibada ya kawaida hiyo siku ya Jumamosi ile ambayo tunaanza saa 9 mpaka saa 12 za jioni. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni ibada gani uje. Ninakukaribisha, mkaribishe na rafiki yako tuje kushiriki meza ya Bwana kwa faida. Mungu akubariki.